Na magugu maji katika ziwa Victoria kwa miaka mingi yamekuwa kero kubwa kwa wavuvi na hata wakazi wa maeneo yanayopatikana katika ziwa hilo. Hata hivyo, mmea huo ambao ni kero kwa wakazi umeleta ajira kwa Michael Otieno ambaye hukata magugu maji na kutengeneza makaratasi yanayoweza kutumika kwa njia inayofaa. Hubbah Abdi alitembelea karakana yake na kushuhudia jinsi magugu maji yanavyotumika katika kutengeneza makaratasi. Huba.
Ni majira ya asubuhi na wavuvi hawa wameanza shughuli zao za uvuvi katika ziwa Victoria wakiwa na matumaini ya kupata samaki wengi. Licha ya nyavu kulala ziwani usiku kucha, wavuvi hawa wamefanikiwa tu kupata samaki wadogo, na matumaini ya kupata samaki hufifia kila kukicha kutokana na athari ya gugumaji ambayo yameleta hasara kubwa katika ziwa Victoria.
Hii water hyacinth inatusumbua sana. Vile iko namna hii, saa zingine inatuweka tuwezi enda kupata chenye tulikuwa tunafanya.
Fukwe ya ziwa Victoria ilikuwa na shughuli chungu nzima katika miaka ya nyuma. Hata hivyo, idadi ya watalii wanaozuru pia ziwa Victoria hupungua kutokana na gugumaji kuharibu boti na kuchukua muda mrefu kutoka kwenye mazingira hayo iwapo watalii wangependa kuzuru ziwa hilo. Lakini kitu ambacho ni hasara na tabu kwa wavuvi imekuwa hela na baraka kubwa kwa Michael Otieno, kijana mwenye umri wa makamo ambaye hufika katika fukwe ya ziwa Victoria iliyoathirika zaidi na kukata gugumaji ili kutengeneza makaratasi.
Gugumaji ifai kuchukuliwa kama laana kwa sababu ukiangalia kazi nyingi inaweza fanya. Kwa mfano, mi niko na kiwanda ile inatengeneza karatasi kutoka gugumaji, na gugumaji pia inaweza tumiwa kwa kutengeneza viti, vikapu, na pia wanaweza itumia kutengeneza biogas, pia stima na pia organic fertilizer.
Ajira kwa vijana ikionekana kuwa changamoto katika eneo hili, Michael anasema hii ni fursa kwa serikali ya jimbo la Kisumu kutumia gugumaji kama ajira kwa vijana na kama njia ya kujikimu kimaisha na vilevile kuondoa kero hili. Na baada ya Michael kubeba gugumaji kutoka sehemu hii, anawasili katika karakana yake. Kazi rasmi ya kuchemsha gugumaji huanza, kisha kuwekwa katika mashine hii inayosaga na kisha kutolewa. Hatua inayofuata ni kukausha mchanganyiko huu juani kwa takriban saa 7, na baada ya kukauka huchukuliwa na kulainishwa ili kutoa nafasi kwa bidhaa kama hizi kuundwa kupitia karatasi zilizotokana na gugumaji.
Ndio products tunapata kutoka kwa hiyo karatasi ya gugumaji. Kama hii ni bahasha ya A4, na tuko na pia hizi mfuko, hizi bagi. Hizi unaweza tumia kubeba zawadi, na pia tuko na invitation card, tuko na graduation card na ziko very unique. Success cards pia tuko nazo za mtihani, pia hizo ziko unique. Then hizi ni postcards, eh? Sana sana tourist ndio zinunue.
Michael sasa analenga kuimarisha biashara yake licha ya changamoto za ukosefu wa fedha. Anasema hayo hayajamzuia yeye kuendelea na kazi yake na kupanua biashara hii kwa kujinufaisha na vilevile kufaidi jamii kwa kuwaondolea mmea huu. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, jimbo la Kisumu, Kenya.